Unaendea sister zako, wanakuja Mage unamfanya yeye ndiye mfanyikazi huko, na wewe unaturu ukikuja kwangu unaniambia ati ona mama vile Mage wako amekuwa smart.
Kuambia Mage apike chai hapo ni kumfanya maid.
Kumbe ulikuwa unamfanyisha kazi. Ulikuwa umepata mfanyikazi, hata nisikia uandikagi maid. Mage ndiye amekuwa maid.
Hata saa hii Mage yuko kwangu na sina maid. Wa maid wa kufanya nini saa hii? Ni wa kufanya nini?
Si alifanya kazi zote.
Mage.
Na yeye.
Kai,
Yaani kukosea na nini?
Sasa kwangu
Simumwambie tu arudi kwangu kuliko kuchapa mtoto wangu.
mimi hata tunaongeanga na huyo King'ori wako mama. Mi tunaongeanga na huyo King'ori wako.
Si umeniambia saa hii Brian alikuwa anamchapa, si wewe umeniambia?
Si ni kukuja alikuja kwa shop cause me. Hello, hello guys, my queens and my kings. How have you been? Naamini mko poa, mko salama. Hata mi hapa niko poa, sina ubaya. Ninashukuru Mungu, naona Mungu ametubariki na mvua, si ni baraka? Mungu anatubariki siku baada ya nyingine. Okay, leo tuko hapa. Nilikuwa tu nimekuja shughuli zangu hapa na nikapatwa na mgeni. Nimeshtukia tu wameingia, meletwa na kijana mmoja hapa, mtamjua baadaye. So mi nikaona, si tuliongea tukaambiana, hakuna siri, si nilionyeshwa hivyo. So niko na mgeni hapa amenitembelea. In fact hata sijamuuliza nataka nini. Nimemwambia lazima ni set camera, aniambie mbele ya kamera kenye anataka. Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, but unfortunately amekubali. Kwa sababu nilikuwa nimemwambia kama hatakubali ni set camera, aniambie kenye ananiambia kama mnasikia. Warudi tu venye wamekuja kwa sababu sijui wamenitafuta mpaka wapi, but unfortunately wamenipata. Nasikia wamenitafuta home, wamenitafuta kwa duka wakanikosa na wakaletwa mpaka hapa na mwenye alikuwa anawatafuta. So before that nataka kuwaambia ninashukuru sana 14K subscribers. God bless you, God bless you guys. Nyinyi ni watu wa ajabu, huwa ninawaambia kama sio nyinyi singekuwa ninaweza kuendelea, ningekuwa nishakufa roho kitambo. So God bless you guys. Sichukulii ikiwa jambo la kawaida hiyo, kuendelea kuview, kuendelea kufollow, kuendelea kushare. Si God bless you sana. Ninawapenda, ninawaenzi na ninawashukuru, ninawaheshimu sana. So mama, how are you? Uko aje?
Niko poa, lakini si sana.
Uko salama? Okay, ni sawa, but si usalimie viewers kwanza kabla tujue hiyo ni nini imekukasirisha hivyo, kwa sababu sijui na sielewi. Si usalimie tu viewers wangu kwanza, hata kama ulikuwa umekataa.
Okay. Niwasalamie.
Wasalimie tu, ambie habari zenyu.
Wako wapi?
Si wanatuwatch kwa kamera.
Wako wapi? Oh. Haya, nimewasalamia viewers. Hapa tena nimerudi, nimekuja Mama King'ori, nimekuja kutafuta King'ori wangu nawasalamia sana. Nimekuta siku muangalia King'ori.
Hey, mama. Umekuja kutafuta King'ori mpaka mahali niko. Kwa nini?
Kwa sababu mara ya mwisho tuliwachana na wewe akiwa kwako.
Na King'ori hakukua kwangu. Si tuliachana kama nimebeba Mage, but King'ori mi hakukua kwangu.
Si wewe ulinyang'anya Mage King'ori na nilisikia nilikuja nikaambiwa ati nyinyi huwa mnachapa King'ori.
Ai mama, usianze please. Kama hizo ndizo zimekuleta, usianze tafadhali.
Hapana.
Tunachapa King'ori tukiwa na nani?
Na nimesikia mnamchapa na msichana wako na kijana. Kosa ako wapi hiyo kijana? Nimuone. Mnacheza na mimi nyinyi, mnanijua. Ati juu niliwaambia King'ori ati ako na tabia mbaya sana nyinyi, sasa nyinyi mkaanza kumtesa huku. Hata kama ako na tabia mbaya ni mtoto wangu bado, si ati mumtese.
Tunatesa King'ori na njia gani?
Nilisikia mnamchapa, hata nilisikia mnamchapa na ndio imetuma niamke kaa nimekuja huku.
One thing mwenye alikuambia King'ori anachapwa, alikuambia King'ori wako alikuwa anachapiwa nini? Uliuliza, ulifuatilia?
Sikufuatilia juu najua tu hata vile nilikuona ile siku alikuleta na nilimkatasha. Nilimkatasha tu mambo yako na hakunisikia. Sasa ona kwenye unamuelekezea.
Ma'am, please. Unajua kijana yako tuliachana lini? Si unajua hata ndio nikujie Mage mi mambo za King'ori nilikuwa nimemaliza.
Lakini bado alikuwa anasema anakupenda.
Kwa hivyo sasa kama ananipenda na mimi simpendi.
Na hatukuwa one thing, hatukuwa tunakaa na King'ori kwangu.
Kama
King'ori alikuwa anakaa kwake na mimi nilikuwa nakaa kwangu. Hakuna wakati tushawahi kaa na King'ori kwa nyumba moja hivi.
Sasa nilikuja nikaambia King'ori yako kwako.
Na nani?
Ati nilikuja nikaambia tu na watu tu wenye wanaonanga huko ushago.
Ati King'ori yako kwangu?
Maji ile waliniambia ako ati alikuja kwako wewe naye unashinda ukichapa chapa King'ori mkiwa na huyo brother yako.
Kwangu aje na watoto wangu niwapeleke wapi?
Kwanza huyo brother yako ako wapi?
Jesus. Brother yangu mgani?
Nilisikia kuna brother yako ati anakaanga huku kwako huko kwa. Kwanza tumekutafuta sana leo.
Kwa nini haukuambia mwenye alikuletea hizo story kwanza akupashe habari mzuri surely? Mam, kwa nini unataka tukosanie heshima?
Mimi ngoja, hapana, si heshima. Mimi ngoja nikwambie, nimekutafuta sana sana sana.
Umenitafuta wapi?
Nimeambia safari tatu.
Juzi tu hata hatujakaa kama hatujaongea na simu.
Nimeambia safari ya mbele nikanyamaza.
Na sasa ndio mbona hata ungenipigia simu kwanza uniambie unakuja.
Ya pili
Sasa ndio hata umekuja na hizi maibu zote Nairobi.
siwezi piga. Aibu gani?
Surely.
Mimi niko na aibu gani sasa? Nini nikitari?
Mam, si ninajua unakuanga mpaka na nguo mzuri. Sasa hizi ndizo umepanda nazo gari ukuje.
Hizi nguo mzuri hivi hizi.
Please, kaa chini kwanza tuongee.
Hapana. Hapana, hizi nguo ni nzuri kabisa. Mimi naona niko sawa. Kukuja Nairobi niko sawa.
Musa, kwani umetoa madhe wapi surely? Kwani umemtoa kwa shamba tu kusema ukweli?
Hapana, usiseme hivyo. Mimi sijatoka kwa shamba.
Na ni nini? Hebu angalia mpaka hata nguo zako.
Si mimi hizi nguo zangu ndizo sad best hizi. Hizi ndizo navaanga.
Sasa unafikiria hata kijana yako akikuona pale atasema nini na watoto wako kusema ukweli?
Na ni safi. Nguo zangu ziko mimi si nimeng'ara kabisa, kwani niko mbaya?
Mam, ninakujua hata nilikuleteanga manguo.
Tena hata kama ni wewe.
Kwa nini unakuja na aibu hizi zote? Kwani mmeamua kwa maisha yenu tu kunifanya madharau na kunifanya aibu na huyo mtoto wako?
Siwezi vaa hizo nguo. Siwezi vaa hizo manguo.
Kwa sasa hata hiyo unasema ati alichapwa.
Siwezi.
Brian hata ni kijana ya sister yangu, si ati ni kijana ati ni brother yangu. Huyo Brian huyo King'ori anatupata tu kwa duka kama tuna vitu tunafanya na Brian.
Huyo bwana. Ako wapi huyo Brian?
King'ori wako tu anakuja tu, anaanza madharau zake hapo.
Mnacheza na mimi.
Sasa ulikuwa unataka afanywe nini?
Mnacheza na mimi.
Na ukiangalia kama wangekuonyesha hata ungeona. Mi nilikuwa ninakataza mpaka hata Brian kumchapa. Kwani ni nini?
Alikuwa si umeona umeitikia alikuwa anamchapa. Alikuwa anamchapia nini?
Hakumchapa, si nilikuwa ninamkataza amchape. Nilikuwa ninamkataza amchape.
Alikuwa amefanya nini ndio achapwe?
King'ori alitupata kwa duka. Kuna kitu tulikuwa tuna shoot na Brian. King'ori akaanza vitu zoko, hata hakutusalimia. Alikuja tu akasimama hapo kwa dirisha, akaanza madharau zake kuongea ongea vibaya. Akaingia mpaka cha nguvu akaanza kuniambia nikate kamera. Brian sasa, na unajua na hasira zake, naye akakasirika cause angetuachilia kwanza tumalize ile kitu tulikuwa tunafanya, lakini hakuacha tufanye, alianza tu vituko zake. Last time venye tena alimchapa huko, Brian alikuwa na hasira. King'ori alikuwa amesema mpaka atahack YouTube yangu. Sasa hizo mambo zote, huyo kijana yako ni mtu wa kwenda mpaka kuongea na brother ya Magi. Wana set camera hapo. Brother ya Magi ananitusi akiniambianga ati mimi ni mama wa miaka 60, ati aniangalie vizuri sana. Hizo madharau zote nimekuwa nikivumilia. Kwa nini we uoni hivyo? Nilichukua Magi akiwa na shida tu, unajua venye alikuwa anakaa home. Nikakuja nikaanza kukaa na yeye. Sasa na we umetoka na huko tu na hasira zako, unakuja tena kuniletea madharau. Kwani mnatakanga nikae aje?
Hapa si madharau, si madharau.
Mnatakanga nifanye nini mam?
Hapana, si madharau, kwa sababu kama ni wewe usikie mtoto wako anachapwa na wewe unamchukua kabisa, unakaa na yeye na ulinyang'anya mtoto mwingine, ulinyang'anya Mage bwana, alafu unasikia umekuja naye kwako, unaweza kuchapa yeye.
Gosh. Mam, nilinyang'anya Mage, hivyo ndivyo unaelewa hiyo story.
Kwa nini?
Nilinyang'anya Mage bwana, kusema ukweli.
Juu kama ungechukua wangekuwa na Mage mpaka saa hii.
Si Mage walikuwa wamekuja na bwana yake December. Si nilisikia walikuwa wamewatembelea na wakawaletea shopping.
Hata kama unajua alikuwa ametupa Mage, alikuwa ametupa Mage juu yako.
Kwa sasa
Alikuwa ametupa Mage juu yako.
oh,
Sasa ona hata saa hii tena amerudi kwako.
gosh, mam.
Si amerudi kwako hata saa hii si amerudi. Mage alinipigia simu juzi akaniambia King'ori tena amuoni ati alirudi. Sasa
Kwani ukiambiwa alirudi, Mage alikwambia alirudi kwangu?
alisema anaona kama ako kwako.
Oh, ndio sababu hata na yeye Mage.
Na vile ulisema
Oh, kwa hivyo ni jama mnanipangia. Venye tu ninaambiwa na viewers. Kwa hivyo ni jama mnanipangia.
hatukupangii, lakini lazima mpe mtoto wangu heshima. Uliniambia siku yenye ulikuwa nyumbani unampenda sana. Si ndio uliniambia wewe unapenda King'ori, naye akasema anakupenda.
Mam, nikakwambia mimi ninapenda King'ori.
Ukaniambia utamtengeneza akuwe mtu mzuri. Vile nilikwambia King'ori vile yako uliniambia utakaa na yeye na atakuwa mtu mzuri.
Kai.
Si uliniambia hivyo? Tena ilikuwaje? Kumbe ulikuwa na nini? Ulikuwa unataka akuje huku kwako ndio afanye nini? Wamwanze kumchapa. Ni alikukosea na nini?
Sasa kwangu
Simumwambie tu arudi kwangu kuliko kuchapa mtoto wangu.
mimi hata tunaongeanga na huyo King'ori wako mama. Mi tunaongeanga na huyo King'ori wako.
Si umeniambia saa hii Brian alikuwa anamchapa, si wewe umeniambia?
Si ni kukuja alikuja kwa shop cause mi nilimblock. Mi namba zote nilimblock.
Kwanza nimekutafuta mpaka kwako leo.
Kwani amekuonyesha kwangu?
Nimeoneshwa na watu wengine huko. Kuuliza tu Susi, unajulikana sijui kama nini. Unapelekwa mpaka, nikapelekwa kwa biashara yako ingine nikakukosa. Nikaambia uko studio. Sasa si unaona nimekupata. Nimeoneshwa mpaka huku.
Umefanya vizuri but kama ningekuwa sikuwa ninajua, sikuwa ninafikiria ati unakuja kwangu na hizo mahasira zote.
Tumekutafuta na muda sana sana.
Sasa ati King'ori yako kwangu.
Hebu niambie kwenye yako. Ako wewe umemficha. Hebu niambie. Mtoto wangu ako wapi?
Mi nimfiche afanye nini? Nimfiche wapi?
Basi niambie kwenye mtoto wangu wako.
Mi sijui mambo za King'ori, kwani hakujangi nyumbani? Si King'ori?
Hakujangi, sina kwambia, niliambia kwanza wewe mnamchapaga na huyo brother, sijui kama ni brother yako ama ni nani. Na msichana wako kwanza alikuwa hata anamtusi vibaya sana. Kwani tena mmekosa maji ya King'ori kusema ukweli?
Mi hata ninakosa maneno ya kukuambia.
Vile mlichukuana na King'ori si ulikuwa umefurahia tu sana. Sasa saa hii umemuitia, sasa umemuitia watu wenyu.
Wakati huo ulikuwa wakati huo mama, lakini venye nilikuja kugundua King'ori ako na bibi na alikuwa ananidanganya, mi singemkubali kwa maisha yangu. Hiyo ni mimi. Na huwa ninaambia mpaka viewers wangu, acha hata King'ori, hata huyo mtu mwingine anafikiria na ni bwana ya mtu. Siwezi mkubali kwa maisha yangu. Kwa nini nikubali kuharibie ule msichana mwingine ama mama mwingine life yake ati ndio nichukue bwana yake mama, kusema tu kweli? Kwani unaona kama mimi niko na roho chafu aje? Na ndio sababu nilikataza King'ori, nikamwambia atoke kwa maisha yangu kabisa, kwa sababu nilikuwa nataka atengeneze mambo yake na Magi. Ndio hiyo unajua hata alitupa Magi tena akachukua msichana mwingine anaitwa Sophie.
Ah, huyo ni wewe.
Wachana na Sophie, mama, hata hujaambiwa hata huyo sijui Waheto na ni wa huko kwenu nyumbani pia na yeye alikuwa ananitusi mbele ya kamera hapa na akasema ati ni King'ori alikuwa amemlipa. Au wanakupatia mshene kwani hawajakupatia hizo stori zote?
Hiyo sijasikia, mimi nasikia tu ati wewe ndio unamchapa. Ati umeniambia ako na mwingine, mwingine mgani tena?
Mi sijui, hata usiniulize. Hao wanakupatia habari, enda tu waulize. Na sitaki tukosiane heshima.
Juu sijasikia kitu kama hiyo, mimi nasikia wewe tu huku ndio yako.
King'ori aliachana na Mage na baada ya December venye walikuja huko home tena, alikuanga mbeleni alikuwa na Sophie. After Sophie sasa tena kusikia ati tena wako na Mage, na yeye Sophie akatupwa nje. Lakini sasa Sophie tena kuwa rafiki yangu na yeye King'ori ndio huyo anamgojea akitoka kwangu na huko kwa barabara. King'ori wako ako na vituko mama. Tafadhali chunguza mtoto wako. Wacha hivyo unakuja hapa.
Hiyo ni kumwekelea. Amekuwa mzuri siku hizi, hiyo ni kumwekelea.
Kama amekuwa mzuri si umwambie arekebishe tabia zake.
Mtoto wangu siku hizi hakuwa na tabia mbaya, anakuwa na tabia mzuri, mnamwekelea.
Hiyo ni haki ya mzazi kutetea mtoto wake, lakini wacha kuweka lawama zote kwangu. Kusema ukweli. Kwa nini inakuwa lawama zote ni kwangu? Ni kama mi ndio mbaya hapa, mi ndio ile kitu mbaya hapa katikati. Na niliachana na King'ori baada ya kujua ako na Mage.
Na mliachana naye na sahii ako wapi? Na juu nimesikia ako wewe ndio uko naye.
Sasa unataka nikimweka wapi mam? Sitaki kukuuliza venye naulizanga watu, venye nilikuwa nimeuliza brother ya Mage kama anaweza toshea kwa mfuko yangu, kwa sababu utasema ni kukutusi. Na sitaki ifike hapo mam. Na sitaki tukosanie heshima. But uliza watu wengine. Uliza watu wengine, tafuta Mage, muulize kama mlikuwa umeongea na Mage, si umwambie atafute bwana yake. Sasa mimi unaniuliza nini?
Wewe umuonangi huku?
Wapi akifanya nini? Kwani mimi niko na shughuli za King'ori?
Na siku hiyo alikuwa anapigwa na Brayo.
Alitupata kwa duka. Mi hata King'ori mahali anaishi mi sijui mam, na sina biashara na King'ori mimi tu kusema ukweli. Za kufanya nini?
Sasa
Za kufanya nini? King'ori nilimtoa kwa maisha yangu. Unaona venye mama huwa ananyonyesha mtoto alafu anamwachisha matiti. Mtoto anasahau na matiti. Hivyo ndivyo nilisahau mambo yangu. Hata ni venye tu najipatanga ameapia kwa maisha yangu. Ile tu accidentally ni ile kitu naweza sema ni emergency tu venye inaweza kukupata.
King'ori
Otherwise mimi sinanga shughuli na maisha ya King'ori. Hata tukipatana kwa barabara siwezi muongelesha ama nimsalimie.
hey,
Lakini yeye ananitafuta kila siku, ananitaja kila siku. Kwa nini? Si hata wewe umkataze atoke kwa maisha yangu kabisa na anisahau.
anakutajanga uliujulia wapi anakutajanga?
Si ninaonanga YouTube zake. Si ninaonanga YouTube zake. Sionyeshwe mpaka YouTube zake.
Juu anakupenda na alisema anakupenda.
Kwa hivyo
Sasa akikutaja huyo mtu mimi naona kama wewe unajua kwenye yako. Wewe unajua kwenye yako wewe.
sasa unataka nikupruvie aje?
Unataka nikupruvie aje?
Tunajua marafiki, nataka unitafutishe King'ori wangu kwenye yako, nijue kwenye yako.
Nikutafutishe wapi? Si uende police station kama uoni mtoto wako.
Si wewe juu alikuwa bwana yako, nataka uniambie wako, si wako.
Ah, bwana ya nani mam? Bwana ya nani? Alikuwa bwana ya Mage kwa sababu hata kwa kina Mage ndio ulikuwa umetumana na ndio mlienda kwetu. Wewe tuseme tu kweli mamu, wewe ulikuja, mlikuja kwetu ndio sasa idhibitike ya kwamba King'ori alikuwa bwana yangu. Ni nini inaweza onyesha King'ori alikuwa bwana yangu? Ni nini inaonyesha?
Sasa utanitafutisha, kama si hivyo wewe nakupeleka polisi wewe.
Sina shida, nipeleke kwa sababu mi mama, acha kufanya hizi mambo zikuwe refu, kusema tu kweli.
Lazima utamtoa. Utaenda polisi wewe.
King'ori tu atajitokeza.
Hawa watu wananiambia unachapa wewe mtoto wako atauliwa na Suzy. Mtoto wako atauliwa na Suzy. Kwani? Hey, hapana.
Unajua watu wanakuletea story tu ni kukuharibu, wanakuharibu akili.
Mimi nimesema sinyamazi tena.
Na sijui mnataka mpaka nipumzike lini.
Nimesema sinyamazi tena.
Nikienda tu kutulia kwa maisha yangu ndio nyinyi hawa. Nikienda kutulia ndio huyu King'ori wako. Nikienda kutulia ndio hawa. Kwani hii nilikuwa ninajiwekelea nini? Kwani nilijingisha kwa nini? Nilijingisha wapi? Kama ningejua hata sitaki kuregret yenye nilifanya, but I wish I knew. Singeshindania na life ya Mage. Ningeachana na yeye, niachane na King'ori, niendelee na maisha yangu, naye Mage akae na wewe. Maisha iendelee. Sasa kuchukua Mage kwako, kumtoa kwa shida, hiyo tu ndio kitu imeniletea hizi mambo zote.
Hakuna kwangu kukuwa na shida. Ati alikuwa anakulwa, alikuwa anakunywa. Kwangu kukuwa na shida.
Mi sitaki turudi hapo.
Kama hivyo ndio unaosemanga. Alikuwa sawa.
Venye ilikuwa ni sawa. Venye ilikuwa ni sawa, mi sina shida na hiyo yote. Kwa sababu Mungu ndio anajua na anaelewa.
Hata nilikuja kujua ulikuwa unatesa mpaka Mage sana.
Gosh.
Ulikuwa unasema Mage anafanya, ulikuwa umemfanya mfanyikazi wako. Ni hata nilisikia hiyo maneno.
Kai. Mwathani wa Mungu.
Uko unaandika mpaka maid ati Mage ndiye maid yako. Nimekuja kujua maneno yako yote.
Mi niko na mtoto mdogo wa kulelewa. Huyo King'ori wako anakwambia last born wangu ako na umri mgani?
Niliambia yote.
Mi sina mtoto wa kufuliwa manguo.
Ulikuwa unaendea sister zako, wanakuja Mage unamfanya yeye ndiye mfanyikazi huko, na wewe unaturu ukikuja kwangu unaniambia ati ona mama vile Mage wako amekuwa smart.
Kuambia Mage apike chai hapo ni kumfanya maid.
Kumbe ulikuwa unamfanyisha kazi. Ulikuwa umepata mfanyikazi. Hata nisikia uandikagi maid. Mage ndiye amekuwa maid.
Hata saa hii Mage yuko kwangu na sina maid. Wa maid wa kufanya nini saa hii? Ni wa kufanya nini?
Si alifanya kazi zote.
Mage.
Na yeye.
Kai, Yesu.
Alifanya kazi zote. Unaandika maid wa nini?
We. Sasa kwa sababu sasa ni kama miezi 4 hayuko kwangu, unataka kusema zile vyombo tunatumianga ama zile manguo tunavaanga ni zenye Mage aliacha ameosha na amefua.
Kama wewe na ndio unakuwa na maguo mingi, ukivaa yote tena utaona ukimtafuta ikiisha. Unaendelea kuvaa zenye tu aliosha, ikiisha utamtafuta tena uanze kusema ati unampembeleza, unamshuka nywele.
Kai. Kai mam.
Hapana, mimi sitaki hiyo.
We.
Wewe nimeona umekuja kutumia watoto wangu wewe vibaya sana.
Jesus Christ. Wa.
Hata vyombo nisikia kwako zimejaa hivi, na ndio unatumiaga moja moja, ikiisha uite Mage akuoshee zote.
Kai. Lakini sasa ni kucheka ninacheka badala ya nilie Ngai.
Unacheka juu unajua ni ukweli naongea.
We.
Si unajua ni ukweli naongea. Unatumia watoto bwana yake na unatumia mpaka Mage na mtoto mpaka mtoto sijui hata ni aje nitasema.
Kwa hiyo watoto wangu hakuna kitu wanafanyanga, wanakaanga starehe.
Ndio vizuri nilikataa na mtoto wao, hata yeye hapana, angeenda shule. Sasa kwa hivyo nimekuja kugundua siri zako zote, hakuna kitu sijui sasa.
Mimi natumianga watoto wa wenyewe vibaya. We.
Vyombo nilisikia uko na kabati imejaa hivi, maguo zimejaa hivi, viatu hivi, unakula na mnaweka alafu mdanganyilie umuite.
Sasa tunatumianga tu miezi 4 sasa hatuko na Mage, sasa tunatumia tu tunaweka tukimgojea. We, we, we. Mwenye amekupasha habari amekupasha vizuri. We.
Kwa hivyo si ni ukweli? Ameongea ukweli.
Ni ukweli kwa sababu hivyo ndivyo umeambiwa. Sasa nitakana nifanye kama tunakaa tu, hata marafiki zangu wanapatanga mavyombo zimejaa, tunaziweka wapi? Kwa sababu hata kwa sink haziwezi toshea.
Na kabati alafu Mage akuje mwanze kumwambia toanishe hiyo kabati aifanye usafi.
Sasa hizo stori zote umetoa wapi surely?
Mimi najua zote, nimeambiwa zote, hakuna kitu sijui mimi. Nimeambiwa zote vile unafanyia watoto wa. Yaani wewe unakuwa huku Nairobi, kazi yako ni kutumia watoto wangu.
Haki nimeambiwa yote. Hata nilikuwa nafikiria kwenda kwenyu, lakini nilikuwa nafikiria
Kwetu kufanya nini na mimi siko na kijana wako? Kwetu kufanya nini na mimi siko na kijana yako?
wewe unasema yuko na yeye na watu wananiambia tu bado uko na yeye.
Nikifanya nini na yeye?
Hata juzi si ulinipigia simu ukaniambia ati yuko na yeye. Saa hii tena
Hatuko na yeye, si nilikuambia ukweli?
niliambiwa tu ati wewe ndio mnakuwaga na yeye. Ule neighbor yangu na ujui anakaaga karibu na wewe lakini wewe humjui. Kwako au mjui huko kwako unakaa, yeye ni neighbor yetu huko ushago. Kwa hivyo anachukua stori zote vile nilimwambia anichunguzie vile mtoto wangu unakaa na yeye.
Sasa akakuchunguzia akakwambia mi King'ori anakujanga kwangu mama.
Aliniambia yeye.
Anamuonanga kwangu, anamuonanga akiingia kwangu mimi.
Aliniambia kwanza unachapa huyo mtoto.
Mimi Suzie ama mtu mwingine ama anani confuse.
Kai kai kai, mnanijua nyinyi? Mnanijua nyinyi?
Ama anani confuse.
Ati mnanichapia mtoto nyinyi? Ako hata kama ni katoto kangu na nakapenda sana. Siwezi mtupa ati juu sasa ni mremi. Siwezi. Siwezi mtupa juu ni mremi.
Hata si haki. Mtoto wako hata akiwa mwizi ni wako, hata akiwa muuaji ni wako.
Sasa juu nilikwambia hivyo ukajua oh, tutaenda kumbeba hivyo. Ataona hata kwao mamake anamchukia. Hapana, mimi simchukii.
Mam, sasa shida iko wapi?
Ulifikiria na
Makosa yangu ni gani surely?
nikuchapa King'ori. Nikuleta hawa watu wenye wanachapa mtoto. Because mpaka msichana wako nilikuwa nasikia vile anamuongelesha vibaya. Akimwambia sijui toka kwetu sijui nini. Nisikia yote. Hakuna kitu sijui mimi. Nimekuja kujua nyinyi ni watu wabaya sana. Sasa hata nilikuwa nakuja nikimkuta hapa nimshike mpaka nyumbani.
Umpate wapi?
Na hata wairudi Nairobi tena.
Umpate wapi?
Hata wairudi Nairobi tena.
Kama ulikuwa umeshindwa na yeye wakati alikuwa ameacha Mage, sasa saa hii ndio utamfanya nini?
Na ndio siku kupigia simu nikasema nikuje.
Si unless uende umtengenezee zizi kama la ng'ombe huko, umfunge.
Si nitampeleka akaombewe.
Kama unataka nikuongeleshe vibaya kwa nini?
Nitampeleka akaombewe, nitampeleka yeye church. Akaombewe abadilike.
Na sasa hiyo church ndio ungeenda kabla ukuje kwangu. Uende uambie waombee mtoto wako amepotea arudi. Ndio sasa uweze kujua venye utamfunga.
Hata niliambiwa na mtu mwingine anaombaka ati hata niliambia, hata sikuwa nakumbuka. Hata sikuwa nataka kukuambia hiyo siri. Hiyo ni siri yangu. Sikuwa nataka hata sikuambii hata koja ishia hapo.
Mi kwanza hata sitaki kusikia hizo mambo.
Lakini hata mwenye aliniambia
Kwanza ukianza kuniambia hizo stori za watu wa kuombeana na huko, hiyo itafanya tukosane na wewe na usiwahi karibia hata wewe maisha yangu. Sikudanganyi.
tu, unajua mtu wa Mungu adanganyi. Adanganyi.
Ah, mi sitaki hizo story mama, hebu tuachane nazo. Hebu kwanza hii kamera kwanza izimwe.
Anaongeaga tu ukweli.
Cameraman, hebu zima kamera kwanza. Wacha tuongee na yeye bila hizi mambo za kamera. Endeleeni tu kusubscribe, muendelee kuview, muendelee kufollow na kushare. Tafadhalini, ninawapenda but sikuwa ninafikiria hizi mambo ziko hivi. So wacha kwanza tuongee na yeye off camera, kwa sasa hizi tukiendelea hivi mtaona kama namkosea heshima na ni mzazi na sitaki ifike hapo. Wacheni kwanza, nitawaambia baadaye. Lakini for now, cameraman, zima hiyo kitu kwanza tafadhali.